Hatumtolei Mungu sadaka kwa sababu yeye ni maskini. Mungu sio maskini. Mungu ni kwanza ni mchungaji wetu, na Daudi alisema sitapungukiwa na kitu. Maanake Mungu ni tajiri, sitapungukiwa. Huwezi kupungukiwa kwa sababu yeye ndiye tajiri. Kwa hiyo lazima uwe na imani kwamba Mungu anaweza kutoa vyote. Una wasiwasi kuhusu hilo? Hiyo ndio imani, kuamini kwamba Mungu ni baba yangu, hata upate matatizo kiasi gani. Ayubu alisema najua ninaweza kumwona Mungu pasipo mwili wangu. Ayubu alipata mateso hiyo. Ayubu alipata mateso, na kati ya mtu ambaye alikuwa anapendwa na Mungu ni Ayubu. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, wakati Mungu alikuwa na mkutano na malaika mbinguni. Mungu ana mkutano na malaika mbinguni, anaita malaika wake, wanafanya kikao na shetani akahudhuria. Unajaribu kujiuliza hii intelligence ya huyu mshikaji. Mungu ana kikao na malaika mbinguni, shetani na yeye anahudhuria. Mungu ana kikao na malaika mbinguni, shetani anahudhuria. Atashindwa kuingia kwenye mkutano wa viroho? Kama shetani ameingia kwenye kikao cha malaika na Mungu mbinguni, atashindwa kuingia kwenye kikao, atashindwa kuingia kanisani? Ndio maana anasema ogopa shetani anayesali. Shetani anayesali ni hatari. Amina sana, haleluya, asante. Kumbe bwana Mungu mdomoni, kisu mfukoni. Jembe nasema jiwe lilojificha ndilo linaloumiza jembe. Yaani watu wanajionyesha wema watakatifu, anakuja mimi, asante jamani, nikushukuru. Hapo pole, kula tano, shwari. Tuonana. Kumbe mtu ana nia mbaya na wewe. Wapo watu namna hiyo.